Karibu kufuata habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikia habari kutoka Grand Lac 1 TV. Bana, takriban tuna dakika 5 kama isiyopungua 6 kwa kujadili mswada huyu wa aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila Kabange. Inasemekana rais huyu kuna kesi ambayo inamkabili. Ukiangalia hii kesi bwana, wengi wanasema ni kesi ya kisiasa, wengine wanasema ni kesi ya kuna watu ambao wanamchukia, sio. Yaani ukifuata kindani zaidi, wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uliongoza Kongo takribani muongo mmoja na nusu, yani miaka 18. Unaongoza nchi hiyo. Kwenye nchi hiyo umepata kila kitu ambacho ulihitaji. Nchi hiyo imekulea. Nchi hiyo imekupa kila kitu. Umetoka sehemu ulipokuwepo, ulikuwa ungali mdogo sana. Hata lugha ulikuwa hujazoea vizuri. Umeingia, kuna watu walikubeba mgongoni, kuna watu walikusaidia hadi ukatawala nchi hiyo kubwa. Wengine wanaita ni continent d'Afrique, takriban miaka 18. Umemaliza miula yako, unapisha rais mwingine kwa vizuri tu, passation de pouvoir. Yaani unamkabidhi madaraka kwa uhuru na amani na vifijo na nderemo. Inasema kweli wewe ndiye rais wa kwanza ambaye umeonyesha alama nzuri kwa kupana pouvoir kwa amani. Kumbe kuna ajenda yako alikuwa ameficha. Kwa sababu gani? Hawezi kupana madaraka. Baada ya hapo uende unatoa madiskuru. Tumempa, ila baadaye tutakuja kuingia tena pale. Tukiingia na nguvu ya kutumika. Inasemekana rais aliyopo madarakani kwa sasa walimvizia zaidi ya mara 13. Yaani wanasema ni kumpa sumu, kudeta zimerate, zilishindwa. Inakuja kujionyesha wazi wazi, waasi wanakuja, wanaanza kupigana kuanza Bunagana, wanateremka Goma, wanateremka Bukavu, sehemu ambapo waasi wamekamata. Haujawahi kulahani hata siku moja. Kibaya zaidi, unakuja kusema mimi niliapa kwenye bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nitapigana hadi kufa kwangu. Utapigana kivipi? Na wewe uliwahi kuongoza nchi hiyo miaka 18. Yaani unakuja kukamata silaha ili tena uue wa ndugu zako. Yaani sio unasema watoto wako, kwa sababu wewe uliwahi kuwa rais. Ukiwa kuwa rais, yaani wale ni watoto wako. Wanakuita rais ni baba. Naona eh? Unakuja tena kukamata silaha uue watoto wako, uue ndugu zako. Unakuja kudhibitisha, unakuja kuingia kwenye sehemu waasi ambao wamekamata, unakuja kuingia Goma, Bukavu, unafanya marenyo, unafanya mikutano pale, inasadikika 99% wewe unawaunga mkono, na wenyewe wakisema kwenye vinywa vyao hakuna amani itapatikana Mkongo bila amjamhusisha Joseph Kabila. Ina maana nyinyi wote mko pamoja. Basi kuna waavoka maonuje walienda kufungua mashtaka na kwenye vielelezo vyao imeonekana Joseph Kabila yupo ndani kwenye AFC M23, yeye ndiye mfadhili mkuu, yani yeye ndiye patron wa kikundi hicho. Basi mwendesha mashtaka mkuu wa serikali amesema nini? Tuna vyanzo vyetu kuanza mwanzo awali mpaka kwa sasa hivi. Huyu alikuwa si Mkongomani. Huyu alikuwa ni mtu ambaye ametoka nje ya Rwanda, na majina yake yote ambayo alikuwa akitumikisha huko Tanzania yameletwa, yamesomwa hapo. Alikuwa akiitwa Hippolyte Kanambe Kazemberere, na dada yake vile vile wanamuita eti ni Jimo, ni mapacha, alikuwa akiitwa Edogor Kanambe Echua. Sasa basi, takriban Rais huyu wa zamani takriban anamiliki dola za Kimarekani bilioni 32. Yaani anazidi hata tajiri wa kwanza Afrika Aliko Dangote. Ni tajiri wa kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utajiri wake unazidi hata bajeti ya nchi. Mwendesha mashtaka amesema nini? Huyu ni muhaini, huyu ni muuaji, huyu ni mtu ambaye alikuwa analeta ubakaji, tutamhukumu kifo. Unaona eh? Tutamhukumu kifo. Na kwenye ile mali yake ile takriban bilioni 24 zitaletwa zilipe fidia kwa wahanga wa vita, na takriban milioni 10 italipwa maONG ya droit de l'homme ambayo walizoofishwa na utawala wake. Yaani walikuwa wakisema kidogo tu wanaminywa, wakisema kidogo tu hawana pa kusemea. Ukweli wote umeonekana wazi. Ikumbuke kuna mtu ambaye anaitwa ni Moise Nyarugabo. Huyu Moise Nyarugabo aliwahi kuwa waziri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliwahi kuwa deputy. Anasahau kwamba aliwahi kusema kama Joseph Kabila si Mkongomani. Baba yake ya Joseph Kabila, mzee Laurent Desire Kabila, ni mtu ambaye alimlea Joseph Kabila. Yaani ni watoto ambao waliadopte na wakuadopte officiellement aliwakamata kwa sababu alikuwa na baba yao mpori. Baba yao akakufa, ndio akabaki na yule mama yao. Aliwahi kusema hivyo na kudhibitisha kwa sababu yeye Moise Nyarugabo alikuwa karibu sana na mzee Laurent Desire Kabila. Ila kwa sasa hajui kama maneno ambayo alisema mbele yapo, video zote zipo. Sasa kwa leo anakuja kusema eti yeye huyu mzee ni nani, Laurent Desire, Joseph Kabila ni mtoto wa Laurent Desire Kabila. Sasa mambo ambayo alisema mbele na kwa sasa yako tofauti. Unaona? Yaani akumbuka maneno unaweza kusema maneno yanaishi. Maandishi yanaishi. Kwa sababu ya siasa unataka kuja kuvuruga vitu. Ikumbuke naye tena hivyo hivyo Vital Kamerhe naye aliwahi kusema, kwa sababu Vital Kamerhe ndiye alimkuza Joseph Kabila kwa kisiasa. Ndiye alikuwa mwalimu wake wa kumfundisha Kifaransa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua hata Kifaransa. Unaona? Vital Kamerhe aliwahi kumfundisha hata Kifaransa. Naye aliwahi kusema hivyo, Kabila si Mkongomani, ni mtu ambaye alitoka Rwanda. Naye hivyo hivyo anakuja kucontredire yale ambayo alikuwa amesema mbele na hivi. Unajua wafanya siasa bwana si ndugu zako. Wanaendaga wanaegemea sehemu ambayo wanaona kuna supu, kuna afadhali ndio ambao sehemu wanaendaga. Ile Wakongomani wapo macho, Wakongomani wameshaona kila kitu chote ambacho kinaendelea, kwa sababu hawezi kuongoza nchi miaka 18 uje tena kukamata silaha ndio wewe ndugu zako. Sasa basi tuna rais wa maono, rais ambaye alichaguliwa na Mungu 99%, kwa sababu mambo ambayo alikuwa anafanya yanaonekana kwa macho ya wanadamu, hata kwa Mungu pia. Tumesikia vilio vyenu, tumesikia habari zenu, tumesikia mambo yote ambayo tumefika. Habari hii imefika kwenu, na mtege sikio msikilize habari hiyo kutoka Grand Lac1 TV, the sound of news. Bonyeza alama ya kengele hapo kwenye comment, share Grand Lac1 TV TikTok, Grand Lac1 TV Facebook, Grand Lac1 TV Snapchat, Grand Lac1 TV Instagram. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari.